Yes, all right. Welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So in this tutorial tutajifunza differential equation ambazo zinaitwa superposition differential equation. So sisi tunajua homogeneous differential equation hapa kunakuwa na zero upande huu wa kulia wa equation. Non-homogeneous kunakuwa na a function g of x. Sasa imagine unakuwa na function mbili tofauti, f of x na g of x kwenye huu upande kulia wa hii second order differential equation. Equation sasa ya aina hii ndo tunaita superposition differential equations. So note f of x na g of x are two different functions. Maanake huwezi ukazi combine. For example, f of x inaweza ikawa trig alafu g of x ikawa exponential. Kwa hiyo huwezi ukajumlisha. Yeah, so how do you solve hizi superposition differential equation? Because that is what we want to do. We want to solve the differential equation. So to solve a superposition differential equation, ifanye hivi, hii f of x iwe kama hivi, iwe equation yake peke yake, non-homogeneous, na hii g of x iwe equation yake peke yake. So hii, kumbuka upande huku tunauita the particular integral part. Kwa hiyo fanya kama ziwe equation mbili, kila mtu na equation yake. Upande wa kushoto sasa unabaki vile vile. So solve kila moja peke yake hizi equation mbili ambazo umezitengeneza, alafu combine the solution. So that is how we solve hizi superposition differential equation. Sasa the complementary solution itakuwa ni ile ile kwa sababu upande huu wa kushoto complementary part ni ule ule, lakini particular solution itakuwa tofauti. Huyu atakuwa na particular solution yake, huyu atakuwa na particular solution yake. So particular solution wa kwanza jumlisha particular solution wa pili ndo atatupa particular solution ya hiyo superposition differential equation. Kwa hiyo tutakuja kujumlisha na complementary solution ili tuweze kupata nini? The general solution. Let me do an example ndo utanisoma. So this one is our example. So first things tutafute hii tunaita complementary solution. Angalia complementary part. You see hii ndo, by the way, hii ndo superposition differential equation. You can see we have function f of x na function g of x. So huwezi ukafanya kama tulivyokuwa tunafanya kule nyuma kwenye zile non-homogeneous za kawaida zile. So okay, complementary part ndo huyu second derivative of y minus 8 times first derivative of y plus 16y sasa na 0. So ifanye iwe auxiliary quadratic equation itakuwa kama hivi. No, 84 tena, sorry. Ni 8 8 m plus 16. So kwa nini niliandika 4? Because nilisha ifactorize kwenye akili yangu. Hii ukifactorize ni perfect square, m minus 4 square sasa na 0. So ukifanya square root both side, napata tu m minus 4 ni sawa na 0. Kwa hiyo tunakuja kupata m ni sawa na 4. Yeah, so this auxiliary quadratic equation, you can see it has only one root. So hii ndo the only root. Kwa hiyo tuisema the solution ya homogeneous second order differential equation ambayo auxiliary quadratic equation inakuwa na one single root ni hii hapa, ax plus b e power px. So p ndo hii 4, a na b ni constant.
So our complementary solution now inaita complementary solution. Hii ni y of c, eh? Itakuwa sawa na nini? Itakuwa sawa na ax plus b times e power 4x. Sasa tutafute particular solution. So this one is our differential equation, eh? Kwa sema ni sawa na 8 sin 2x, 8 sin 2x jumlisha 3e power 4x. Ndio maana tunaita superposition differential equation. So tulisema subdivide the particular integral into two parts. Kwa hiyo wa kwanza inakuwa kama hivi sasa na 8 sin of 2x, afu wa pili kama hivi sasa na 3e power 4x. Kwa hiyo tutafute particular solution kwenye hii ya kwanza. So we find particular solution of this non-homogeneous second order differential equation hii. So we have to let y ni sawa na a cos of 2x jumlisha b sin of 2x. So uki differentiate y with respect to x, you get this is just gonna be negative 2a sin of 2x jumlisha 2b cos of 2x. And then ukidifferentiate tena, you're only gonna get negative 4a cos of 2x minus 4b sin of 2x. So tunazipachika sasa hapa. Kwa hiyo tunakuwa tuna kwenye second derivative tunaweka huyu ni 4a cos 2x negative manake minus tena 4b sin 2x. So minus 8, we have negative 2a sin of 2x plus positive 2b cos of 2x, and then plus 16 times y, y ndo ile kule a cos 2x jumlisha b sin 2x, all of it ni sawa na 8 sin of 2x. Yeah, so simplify hii left hand side. So tutakuwa tuna cos 2x times, tuangalie sasa hapo, so negative 4a negative 16b alafu positive 16a. Kwa negative 4a negative 16b plus 16a, and then jumlisha sin of 2x na yenyewe itakuwa itabaki na nini? Negative 4b positive 16a positive 16b. So negative 4b positive 16a positive 16b kama hivyo. So all of this is equal to 8 sin 2x. So simplify the left hand side, unakuja kupata ni 12a minus 16b times cos of 2x jumlisha 16a plus 12b. This one is sine of 2x. So all of this sasa na 8 sine of 2x. So we find a and b using the principle of undetermined coefficients. Kwa hiyo huku hamna cos 2x, coefficient of cos 2x upande wa kulia ni 0, Wakati huku ni 12a minus 16b. And then huku coefficient of sin 2x ni 8, huku ni 16a plus 12b. So this is a simultaneous equation. You can use your calculator to solve it. Yeah, so ukisolve hiyo simultaneous equation unapata a ni sawasawa na 8 over 25, alafu b ni sawasawa na 6 over 25. So our particular solution yp ya kwanza itakuwa ni 8 over 25a kama tulivyoleta pale mwanzo, cos 2x jumlisha b sin 2x. So we need to find the other one now, the other particular solution. So this one is our, hii ndio tutakayo consider hii. So ni 3e power 4x. So ukiwa nayo kama hii, tusema you let y ni sawasawa na a e power 4x. Lakini we are not going to do this, eh? We are not going to do this. Why? Kwa sababu remember our complementary solution ilikuwa ni hii hapa. Our complementary solution ilikuwa ni hii. Let me write it kule. Ilikuwa ni ax plus b times e power 4x. Kwa hiyo our complementary solution ni sawa na useme hivi: ax times e power 4x jumlisha b e power 4x. So tukilet y sasa na a e power 4x, tukaja tukatafuta a tukapata a particular value, eh? Ukija kuiongezea hapa labda tukapata a sasa na 3 for example, kwa sababu ukija kuongezea hapa itakuwa ni huyu ax e power 4x jumlisha b e power 4x jumlisha e tatu uliyopata sasa hivi, si ndio? Hii sasa itakuwa kama hivi: ax e power 4x jumlisha b plus 3 e power 4x, si ndio? Kwa hiyo itabaki ax e power 4x jumlisha c, b plus 3 ni constant, c e power 4x, ambayo hii you can see ni sawa tu na hii. Kwa hiyo inakuwa kama vile haujaongeza, inakuwa kama vile haujaongeza chochote. Yeah, so ili yani haupasi kulet kitu ambacho tayari kipo kwenye complementary solution kwa sababu kitamezwa, itakuwa kama vile haujaongeza kitu. Kwa sababu manake nini? Manake ni kwamba ukichukua hii y, si ndio, ukairudisha tena hapa, hautapata hii, utapata 0. Okay? Yeah, kwa sababu remember hii au hii niseme ilipatikana baada ya kuassume hapa ni 0, hii complementary solution. Ndio maana tunahakikisha tuna let a value of y ambayo haitamezwa na kile kilichopo kwenye complementary solution. So to let y ni nini sasa in that case? So we have to times huyu by x. Maana we have to let y ni sasa na ax e power 4x. So ukifanya hivi sasa ndo utapata jibu. Lakini kwa kesi yetu ni bahati mbaya kwa sababu hii pia tayari ipo hapa. Unaona ipo pia kwenye complementary solution. Ingekuwa haipo maana tungeendelea hapa. Lakini na yenyewe ipo. Maanake na yenyewe ukifanya hivi na yenyewe itakuja kumezwa, kwa hiyo complementary solution itabaki vile vile. Itakuwa kama hujaongeza chochote. So inakuwaje sasa? Mbona kila mtu anakataa na huyu naye amekataa? Manake sasa we have to let y sasa na zidisha tena kwa x. Hapa hadi hapa tulizidisha kwa x, zidisha tena kwa x. Hii sasa ndo yenyewe hii tunaweza tukaitumia. Hii hapa tunaweza tukafanyaje? Tunaweza tukaitumia. Sio sawa na Na hizi hapa nyingine mbili. So let's use this now to find the particular solution. Kwa sababu hii let me show you kwa nini hii kwanza kabla sijaanza kuisolve, kwa nini hii inafaa kuitumia. Hii inafaa kuitumia kwa sababu, for example, let's say nimetafuta a, nikaja kupata ni 3 over 2. Maanake my general solution itakuwa ni ax e power 4x jumlisha b e power 4x jumlisha 3 over 2 x squared e power 4x. You see, huyu hawezi kumezwa na huyu wala huyu. So this is correct. Now let's find the value of a. E 3 over 2 nime assume 2, pengine sio 3 over 2. To find the value of a, I'm going to use the principle of determined coefficients. So let's find the value of a. Yes, kwa hiyo tumelet y ni sawa na ax squared e power 4x. So ku differentiate you have to use tunaita m, toa nje constant. Kwa hiyo hapa tuna x squared times e power 4x. Kwa hiyo ipo hivi, hii ni constant iko nje, alafu tuna x squared times e power 4x. So ku differentiate hii, be careful, you have to use the product rule. Kwa hiyo toa nje a, keep x squared constant, differentiate huyu e power 4x, jumlisha keep e power 4x constant, differentiate x squared. So first derivative kumbe ni sawa na 4a x squared e power 4x jumlisha 2a x e power 4x. So this one is the first derivative. Eh? Second derivative sasa. Kwa hiyo hii ya kwanza toa nje for a, keep x squared constant, differentiate e power 4x, jumlisha keep e power 4x constant, differentiate 2x. Hapa sio jumlisha, ni times, differentiate nini? X squared. So huyu times huyu, eh? So I keep x squared constant, I differentiate e power 4x, product rule. I keep e power 4x constant, I differentiate x squared plus 2a. So I keep x constant, differentiate e power 4x times, I don't know, plus I keep e power 4x constant, if I differentiate x I get 1. Yeah, kwa hiyo second derivative itakuwa ni 4 times 4 ni 16 ax squared e power 4x. Alafu ona huyu na huyu wanafanana, wote wana x e power 4x. Kwa hiyo hapa kuna x e power 4x, lakini hapa kuna 2 times 4 ni 8, na hapa pia 2 times 4 ni 8, kwa hiyo ni 16a. Alafu wa mwisho ni huyu, yeye ana 2a e power 4x. Yeah, so tutaziingiza hizi kwenye ile tuliopewa ile second derivative minus 8 times first derivative plus 16y sasa na 3e power 4x. Kwa hiyo second derivative tumepata ni huyu hapa 16a, 16a na 2a, eh. Kwa hiyo tumwandike ni 16a x squared e power 4x jumlisha 16a x e power 4x afu jumlisha 2a e power 4x minus 8. First derivative tuipata ni huyu 4a na 2a. Kwa hapa tuna 4a x squared e power 4x jumlisha 2ax e power 4x. So plus 16 y ni rahisi kumkumbuka, naja kuangalizia ax squared e power 4x. So all of this sasa na 3 e power 4x. So toe nje e power 4x. Kwa hiyo tuna huyu 16 ax squared, mwingine mwenye x squared ni huyu na huyu Negative 32, 8 times 4 ni 32, eh? Ax squared, mwingine ni huyu plus 16 x squared. Wenye x sasa, wenye x ni huyu na huyu. So hapa tuna 16ax ndo huyu, alafu 2 times 8 pia ni 16ax, alafu ambaye hana x ni huyu plus 2a, yote sasa na 3e power 4x, e power 4x, e power 4x. So 0, 16 plus 16 32 minus 32 0. So upande huu tunabaki tuna 2a sasa na 3. Kwa hiyo a sasa na nini? 3 over 2. So remember to relate y sasa na a x squared e power 4x. Kwa hiyo a ni 3 over 2. Kwa hiyo our particular solution sasa, our second particular solution maana ni 3 over 2 x squared e power 4x. So we know that the general solution itakuwa ni complementary solution jumlisha the first particular solution jumlisha the second particular solution. Ndo tulivyosema tunavyo solve hizi superposition equation, eh? So complementary solution, you can remember tulipata ax plus b times e power 4, eh? Yes, power 4, power 4x tulimpata hii hapa, eh? So maanake sasa our general solution y itakuwa ni huyu ax jumlisha b e power 4x, hii ni complementary, jumlisha 8 over 25 cos 2x jumlisha 6 over 25 sin 2x jumlisha 3 over 2 x squared e power 4x. So this now is the general solution ya ile superposition differential equation. Labda niandike hii hapa, eh. Kwa hiyo solution ya hii superposition differential equation iko wapi? Ndo hiyo hapo chini. So this is how you solve superposition differential equation. Let me say see you in the next tutorial.